Mpenzi mtazamaji wa Rans Online TV, nipende kukaribisha katika kipindi chetu cha Ifahamu Sheria. Siku ya leo tutaangalia juu ya ahadi ya kufunga ndoa, Promise to Marriage. Karibu. Ahadi ya kufunga ndoa kwa mujibu wa sheria ya ndoa ni makubaliano baina ya mwanaume na mwanamke ya kuwa wataoana kwa siku za mbeleni. Viko vitu vichache ambavyo vinaashiria kwamba hawa watu wapo kwenye ahadi ya kufunga ndoa. Namba moja, maandikiano, yani maandishi kwamba hawa watu wataoana. Ulipaji wa mahari, mwanamume analipa mahari kwa mwanamke au kwenye jamii zile ambazo mwanamke analipa mahari kwa mwanaume. Lakini pia ziko sherehe mbalimbali na vithibitisho vingine ambavyo vitaashiria kwamba hawa watu wapo kwenye ahadi ya kufunga ndoa. Unaweza ukajiuliza, mfano mtu amevunja ahadi ya kufunga ndoa, alikuahidi atakuoa na amevunja ahadi ya kufunga ndoa. Je, una uwezo wa kupata fidia kutoka kwenye mahakama? Na inawezekana unajiuliza pia, je, kama wakati mpo kwenye ahadi ya kufunga ndoa, promise to marriage, kuna zawadi alikupa, labda alikupa nyumba, alikupa gari, alikupa simu na kadhalika, na akavunja ahadi ya kufunga ndoa, hizo zawadi zinarudishwa? Endelea kunifuatilia ili uweze kufahamu kwamba zinarudi au kwamba unapata fidia au haupati. Karibu tuangalie kwenye eneo la fidia. Kwa mujibu wa sheria ya ndoa kuna aina mbili za fidia. Kuna fidia za ujumla ambazo Kiingereza tunasema ni general damages, na kuna fidia za upekee ambazo Kiingereza tunasema ni specific damages. Sheria ya Uingereza, ambapo ni koloni, taifa ambalo tumechukua uhuru kutoka kwao, wao wana zote mbili, wana general damages na specific damages, kwamba mtu akivunjiwa ahadi ya ndoa ana uwezo wa kuomba damages za namna mbili, general na specific. General damages au zile fidia za ujumla ni fidia ambazo mtu anaomba kwa kupotezewa muda, kuna gharama ambazo alizitumia za hapa na pale na kadhalika. Lakini specific damages au zile za fidia za upekee ni fidia ambazo mtu anaomba kwenye kuonyesha yeye kwa kiwango gani ameathirika kulingana na uvunjwaji wa hiyo ahadi ya ndoa. Kwa hiyo yeye atatakiwa kuonyesha au kuestablish kwa kiwango gani yeye ameathirika kulingana na uvunjwaji wa ahadi ya ndoa. Kwa mujibu wa sheria ya ndoa kwetu Tanzania, mtu ana uwezo wa kudai ile specific damages tu pale ambapo kuna uvunjwaji wa ahadi ya ndoa. Yaani atatakiwa kuestablish, kuweza kuithibitishia mahakama kwamba kwa kiwango gani yeye ameathirika na uvunjwaji wa ndoa. Kwenye swala la zawadi, kama wakati wa mahusiano ya ahadi ya ndoa kuna zawadi zilitolewa, sheria inaelekeza kwamba zawadi zile endapo kutakuwa na uvunjwaji wa ahadi ya ndoa zitarudishwa pale tu endapo itathibitishwa mbele ya mahakama ya kwamba zile zawadi zilitolewa kwa ajili ya ahadi ya ndoa. Lakini kama itashindikana kuthibitisha kwamba zile zawadi zilitolewa kwa ajili ya ahadi ya ndoa, hivyo hizo zawadi hazitarudi.